Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adamu Hussein Chauya. Lakini wakati huu tunazungumzia nini? Ni kuhusiana na kuvuja kwa nyaraka mbalimbali za Marekani na washirika wake, hasa pale walipoamua kufanya kuivamia nchi ya Urusi, kurusha makombora moja kwa moja katika ardhi ya Urusi. Hili linaifanya Marekani na washirika wake kuingia katika mgogoro mwingine zaidi. Endelea kuwa nami ni kujuze juu ya hili. Uvujaji wa nyaraka za siri za Marekani zimefanya mahusiano ya Washington na washirika wake kuwa magumu. Kupitia gazeti la The New York Times ambalo limeripoti na kutoa mfano wa maafisa wa Marekani, ambapo hivi sasa kuna mashaka miongoni mwa nchi washirika kuhusu uwezo wa Washington kutunza siri zake. Gazeti hilo lilisema siku ya Jumamosi na kuongeza kuwa Marekani inaonekana kufanya ujasusi sio tu kwa Ukraine bali pia washirika muhimu wa Marekani kama vile Israel na Korea ya Kusini. Katika dondoo zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii, kuna angalau mijadala miwili kuhusu mashauri ya Seoul kuhusu iwapo itaipatia Marekani makombora ya mizinga ili yatumike nchini Ukraine na kukiuka sera ya Korea Kusini ya kutoa msaada wa mauaji. Kwa mujibu wa gazeti hilo, maafisa wa Korea Kusini walisemekana kuwa na wasiwasi kwamba Rais Joe Biden atampigia simu mwenzake wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol ili kushinikiza Seoul kuwasilisha makombora hayo. Nyaraka tofauti tofauti zinadaiwa kutoka kwa CIA zimefichua kwamba Marekani ilijifunza kuhusu mjadala wa ndani nchini Korea Kusini kutoka kwa ripoti ya kijasusi ya ishara, neno linalotumiwa kwa mawasiliano yaliyonaswa iwe simu ama barua pepe. Inaonekana kama shida kubwa ya ujasusi, ukweli kwamba safu hii ya hati iliyovuja. Tunazungumza mambo ambayo yanaweza kuharibu usalama wa taifa letu na CIA, juhudi barani Ulaya na kote ulimwenguni. Mwakilishi Mike Gallagher kutoka Republican na mjumbe wa kamati ya ujasusi ya bunge alisema, akipendekeza kwamba maafisa wa utawala wa Biden watawafahamisha wabunge kuhusu suala hilo wakati wa Congress itakaporejea kikaoni wiki ijayo. Kwa mujibu wa maafisa wa Marekani, shirika la upelelezi la Marekani FBI lilianza uchunguzi kuhusu chanzo cha uvujaji huo siku ya Ijumaa, gazeti hilo lilisema. Afisa mmoja mkuu wa Marekani alisema gazeti la New York Times kwamba uvujaji huo ulikuwa ukiukwaji mkubwa wa kijasusi. Nyaraka zilizovuja zinaonekana kuwa za kijasusi halali, lakini angalau hati moja ilikuwa imebadilishwa kutoka asili yake, maafisa walisema. Mapema wiki hii gazeti la The New York Times limeripoti likiwanukuu maafisa wanaofahamu suala hilo kwamba kundi jipya la nyaraka za siri zilivujishwa mtandaoni ambazo ni pamoja na siri za usalama wa taifa la Marekani zinazohusiana na Ukraine, China na Mashariki ya Kati. Afisa wa ulinzi wa Marekani alisema kwamba Pentagon inafahamu kuhusu kundi jipya la nyaraka za siri zilizovujishwa zinazohusiana na Ukraine, Mashariki ya Kati pamoja na Uchina, na ilikuwa ikichunguza suala hilo mara kwa mara. Uvujaji huo umekuja kufuatia kuibuka kwa nyaraka zinazodaiwa kuwa za siri mtandaoni zinazohusiana na mzozo huo wa Ukraine, ambapo pia zilijumuisha mipango ya NATO na Marekani kuhusu mzozo huo na tathmini ya uwezo wa ulinzi wa anga. Wanajeshi na walinzi wa kimataifa wa Ukraine walipitia mafunzo ya mapigano ya NATO. Mipango ya NATO iliyovuja kwa Ukraine inapaswa kuchukuliwa kama nafaka ya chumvi. Hii ni kauli kutoka Pentagon. Hata hivyo, maoni yaliyopendekezwa na watu wengi nchini Uingereza ambayo yalibainisha kwamba ni wakati wa kuishambulia Urusi katika ardhi yake ni miongoni mwa nyaraka ambazo zilivuja, na hili linaifanya Marekani kupata wasiwasi juu ya washirika wake kuona ni namna gani nyaraka za siri ambazo zinapangwa pamoja zinavuja katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wanajeshi wastaafu wa Marekani wamemkashifu msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa Bwana John Kirby kuhusu tabia yake ya kujitoa kwa Marekani kutoka Afghanistan mnamo mwaka 2021 ambayo alidai kuwa ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Chad Robichaux, mwanajeshi mkongwe wa vita vya Afghanistan na mwanzilishi mwenza wa shirika lisilo la faida la Save Our Allies, aliliambia shirika la utangazaji la Marekani kwamba Wamarekani wanaweza kuona kupitia uongo wa utawala wa Biden na kwamba maoni ya Kirby hayakuwa sahihi kabisa kutokana na ukweli kuhusu ardhi.
Haishangazi wakati Biden au makatibu wake wa vyombo vya habari vya show ya mzaha wanasema uongo, lakini kuwa na amri za zamani za kijeshi, hasa wanamaji wa Marekani, kufanya hivyo hivyo ni janga la kitaifa, Robichowski alisema akimkaribisha Bwana Kirby. Robichowski aliongeza kuwa kama mkongwe mwenzake ilimhuzunisha kuona viongozi wa zamani wa kijeshi wakiwageukia raia wao kwa manufaa ya kibinafsi na ya kisiasa. Aliungwa mkono na mwanajeshi mstaafu wa kikosi maalum Scottman ambaye alimwambia mtangazaji kwamba ukosefu wa usikivu wa Kirby ulikuwa mbaya. Nimekuwa nikizungumza na maveterani na vikundi vya maveterani asubuhi nzima kuhusu hili. Moja ya sababu ambayo nadhani kwamba maveterani wamekasirishwa sana ni hii, kama rafiki yangu mkongwe wa mapigano wa Afghanistan anavyosema kwamba si sahihi kwa Bwana Kirby kujinasibu kuondoa majeshi huko Afghanistan, na wakisema kwamba wamepata faida kubwa ambayo wao binafsi bado hawaioni. Maafisa wa ulinzi wa kijasusi wa Marekani wanaendelea kuchunguza kuvuja kwa nyaraka hizo kadhaa za siri mtandaoni ambazo zinahusiana na maeneo mengi ambayo wanashirikiana na baadhi ya wadau. Kundi jipya la hati ambazo zimeainishwa ambazo zilipata umakini siku ya Ijumaa iliyopita ziliwashtua maafisa wa Pentagon na kusababisha juhudi za haraka kutafuta chanzo. Likinukuu watu wa ndani wanaofahamu maendeleo hayo, New York Times likaripoti kuwa zaidi ya hati 100 zimevujishwa kwenye Twitter, Telegram na kwenye ubao wa ujumbe. Inadaiwa kuwa faili hizo zilijumuisha ramani za kina na slaidi za muhtasari kuhusu jimbo la Uchina na Mashariki ya Kati, lakini pia juu ya nchi ya Urusi na namna watakavyoweza kufanya mashambulizi yao. Nyaraka hizi zinawafanya FBI kuona kwamba pengine kile walichopanga hakitaweza tena kufanikiwa baada ya nyaraka hizo kuvuja mitandaoni, na hili linaendelea kuwapa wasiwasi juu ya kuendelea kushiriki na washirika mbalimbali katika masuala ya kimataifa. Siri ambayo chombo hicho kililieleza inamaanisha haikukusudiwa kushirikiwa na mataifa yoyote ya kigeni. Afisa wa ulinzi wa Marekani alithibitisha kwa Radio Sputnik kwamba Pentagon inafahamu kundi jipya la taarifa nyeti zilizovuja, akibainisha kuwa maafisa walikuwa wakichunguza suala hilo. Tunafahamu idara ya ulinzi inachunguza kwa wakati huu, tunaipitia pia, afisa wa ulinzi alisema siku ya Ijumaa alipoulizwa kuhusu suala hilo. Uvujaji huo umekuja kufuatia Alhamisi kuibuka kwa hati zilizoainishwa mtandaoni zinazohusiana na mzozo wa Ukraine na ambazo zilijumuisha mipango ya jeshi na tathmini ya uwezo wa jeshi lao. Utawala wa Biden unachunguza uvujaji wa mipango ya kimkakati ya kijeshi ya Marekani. Msururu wa hivi punde wa uvujaji unawakilisha ukiukaji mkubwa wa usalama ambao unaweza kuleta athari katika mipango ya kijeshi ya Marekani wakati inapoendelea kuisaidia Urusi na maeneo mengine ya ulimwengu. Afisa mkuu wa zamani wa Pentagon Bwana Mick Mulroy aliripoti na kusema, inaonekana nyaraka zilizoainishwa zilivujishwa kimakusudi na mtu anayetaka kuharibu juhudi za Marekani, Ukraine na NATO, alisema. Ingawa maofisa wa utetezi wamekiri kuwa nyaraka hizo ni halali, wameeleza kuwa faili hizo zinaonekana kuchezewa. Hata hivyo, nchi zote ambazo zimeandamwa kupitia nyaraka hizo tayari zimeonyesha kuguswa na kuwa tayari kupambana kwa wakati wowote dhidi ya Marekani. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Nikusihi mtazamaji wetu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein Chauya.